Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako kwamba Mungu hawezi kumtumia mtu asiyembadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akutume au akutumie, lazima akubadilishe. Kama ulikuwa una mahusiano na miungu mingine, Mungu anataka abomoe huo uhusiano wa kwanza, autengeneze uhusiano wake kati ya wewe na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukubali. Ninaamini Ibrahimu wakati anapoitwa na Mungu kutoka katika Uru ya Wakaldayo, Biblia haisemi kama Ibrahimu alikataa, bali Ibrahimu alikubali ule wito, si ndio? Na alikubali ule wito alioitwa na Mungu, akakubali kuachana na ndugu zake, akakubali kuachana na maisha aliyoyazoea, akaanza kuishi maisha mapya ambayo hajawahi kuyaishi. Listen, nisikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una kalamu na peni utaandika, alafu nifuatilie vizuri. Kwa hiyo tunahitaji utulivu ili usio umekuja kanisani ukatoka kama ulivyokuja, utakuwa umepata hasara. Mungu hawezi akakutumia vyovyote tu akitaka, anaweza akakutumia kwa dharura, lakini Mungu akitaka atumike pamoja na wewe kwa muda wote, kuna vitu lazima viondoe ndani yako. Kuna vitu lazima viondoe ndani yako. Kwa kuwa vile vitu visipoondoka, hautamtumikia Mungu kama inavyopasa kumtumikia. Vitakuwa na vyenyewe vinataka vionekane. Kwa hiyo sasa unaishi maisha yenye mchanganyiko ambayo hayawezi kuleta impact kwako mwenyewe binafsi, lakini pia kwa watu wanaokuzunguka. Haui ladha, haui matunda yanayofaa kuliwa, kwa sababu bado kuna elementi za adui za zamani, za miungu, za utu wa asili bado unafanya kazi ndani yako. Sasa ili Mungu akutumie na ili ulete mabadiliko hata bila kukemea, hata kama watu wanakuona wakapate mabadiliko, ni mpaka Mungu akubadilishe. Haleluya, haleluya, haleluya. Askari aliyefuzu mafunzo, askari aliyefuzu mafunzo anajua tekniki, anajua mbinu zote. Huyo askari anaweza kumfanya mwingine awe askari. Haleluya, haleluya. Anaweza kumfanya mwingine awe askari, na hawezi kupelekwa mahali kama wakuu wake wanajua huyu mtu tukimpeleka huku tutakuwa tumepoteza au amepotea yeye. Sasa unaweza kukaa karibia na mahakama lakini usijue sheria, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kukaa karibia na kanisa kabisa, kukaa karibia na kanisa kabisa, si kwamba unamjua Mungu. Sasa unatakiwa uchukue hatua za makusudi kuingia deep ili umjue Mungu. Kuna vitu lazima uachane navyo ili Mungu aweze kusema na wewe katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Kuna maisha ambayo umeyazoea, kuna maisha unayoyaishi, lakini maisha hayo hayawezi kukusaidia kumuona Mungu.
Kulipa gharama ni pamoja na kuachana na vitu unavyovipenda. Kwa hiyo kuna kitu unaweza ukakiona hivi kama kinapendeza kwa sasa hivi, lakini hakina maana. Viko vinavyopendeza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tunavyopaswa sasa kuvichuchumilia na kuvipigania huko. Haleluya. Hebu tuangalie kitabu kile cha Matendo, tusikilize kidogo, unisikilize maana yangu ninayotaka kusema, ninachokizungumza. Matendo sura ya 7. Nitasoma sura ya 7 mstari wa kwanza, mstari mrefu mpaka inaonekana mstari wa 60. Biblia inasema, mstari wa kwanza, kuhani mkuu akasema, je, mambo hayo ndivyo yalivyo? Naye akasema, ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahimu alipokuwa katika Mesopotamia, kabla hajakaa Harani, akamwambia, toka katika nchi yako na katika jamaa zako, ukaende hata nchi nitakayokuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemtokea baba yetu, babu yetu Ibrahimu aliyekuwa anakaa katika nchi ya Mesopotamia. Katika Mesopotamia anamwambia, toka wewe katika jamaa zako, toka wewe katika maisha haya uliyoyazoea, toka wewe katika mahali hapa ulipozoea kukaa, mimi nina mpango na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamtafuta Mungu wa kweli, lazima umfuate vile jinsi anavyokutaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tusiendelee kupiga mark time, lazima tufanye kama Mungu alivyotaka. Kuna vitu vinawezekana vikawa vinakudanganya, vinaonekana huko kama vizuri, lakini vinakuzuia usimuone Mungu. Kuna watu unaonekana umewazoea, unapenda kukaa nao, lakini wanakuzuia usimuone Mungu. Lakini Mungu anakwambia toka katikati yao, ninataka kuanza maisha mapya pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu ili aseme, kuna vitu lazima kwanza, kuna mahali lazima kutoe. Baada ya kukutoa haitoshi, inabidi ashughulikie utu wako wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utu wako wa ndani, kile ulichokimeza, kile ulichomeza muda mrefu, kule ule ukao wako uliokaa muda mrefu, kile kilichojengwa ndani yako kwa muda mrefu ambacho kinazuia mpango wa Mungu ndani yako, Mungu anataka utoke katikati yao ili aanze na wewe upya. Haleluya. Kila mtu hapa anajijua. Wewe unajijua ulikuwa wapi na unafanya nini. Mungu hazihakiwi, sio? Bwana Yesu asifiwe. Chochote apandacho mtu atafanyaje? Ushauri wangu kwamba uhakikishe unapanda mbegu inayolika. Bwana Yesu asifiwe sana. Panda mbegu inayolika. Usije ukapanda mbegu ambayo hailiki na ukalazimika kuila kwa maumivu makubwa. Kwa nini? Kwa sababu ulipanda mwenyewe. Panda vitu vinavyokufaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akamwambia Ibrahimu atoke. Toka katikati yao. Toka kati ya baba yako. Toka kati ya ndugu. Nahitaji utulivu humu ndani. Hizo movement mziache ambazo hazina maana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema toka. Ibrahim, Biblia inasema kwamba hakubisha. Una maiki huko? Biblia inasema, tuendelee kusoma ule mstari unaofuata.
Biblia inasema kwamba ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo akakaa Harani, akatoka huko baada ya kufa babaye. Mungu akamhamisha mpaka nchi hii mnayokaa ninyi sasa, wala hakumpa urithi humu hata kiasi cha kuweka mguu. Akaahidi kwamba atampa iwe milki yake na ya uzao wake baadaye. Alipokuwa hana mtoto, Mungu akanena hivi ya kwamba wazao wake watakuwa wageni katika nchi ya watu wengine, nao watawafanya kuwa watumwa wao na kuwatenda mabaya kwa muda wa miaka 400. Na lile taifa watakaofanya watumwa nitawahukumu mimi, alisema Mungu. Na baada ya hayo watatoka nao wataniabudu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nao wataniabudu mahali hapa. Unaona Mungu anavyowatengeneza, anapotengeneza taifa lake, anapojitengenezea watu, kwamba sio kwamba Mungu anatokea tu anambeba mtu. Nimesema askari ambaye amefunzu mafunzo na wana uhakika kwamba huyu askari amefunzu anaweza kumtengeneza mwingine kuwa askari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote, hata kwenye makampuni, kwenye mashirika, mtu anapopeleka, wanapoomba kazi, anapeleka CV. Zile CV wanapozipokea, wanajiridhisha, wana uhakika kwamba huyu mtu anachokisema, hii kitu anachokisema kulingana na hii jina, kwamba na hii course aliyoisoma, tunaona ni hakika kwamba tukimweka mahali fulani hapatafanyaje? Hapatatikisika, hapataimarika zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuulize swali kidogo. Kama mwanadamu anapima ili akutumie, jifikiri wewe, je, Mungu sio zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Kama mwanadamu anataka aone vyeti vyako, anataka ajue shule uliyopita, anataka ajue chuo ulichopita. Ndio maana wanakwambia ambatanisha na CV zako. Wanaweza wakataka wasitake ya darasa la 7, lakini wakataka kuanzia ya form 4 na form 6 mpaka chuo. Wanataka waone kile ulichoenda kueleza kwamba unakihitaji na ulikifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake wanataka wanapokuweka kwenye position wawe wana uhakika kwamba wamemweka mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kutatokea tatizo, watajenga hoja kwenye CV zao ulizozipeleka. Watakuuliza, Bwana, mbona umefanya hivi? Kwani wewe ulituletea hivi vyeti na ulisema hivi na jina hili si la kwako kama haujaforge? Haleluya. Unanielewa? Haleluya. Wanataka kwa sababu wana uhakika kwamba wamemweka mtu sahihi, kwamba watu wanaweza kukuachia shirika, wanaweza kukuachia kampuni, wanaweza kukuachia mitambo. Kwa nini? Kwa sababu umewahakikishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wao katika uchunguzi wao wamejihakikishia kwamba wewe ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya kutoka, kazi ya kuongoza, kazi ya kufanya kazi ya Mungu. Mungu anataka kwanza ajione ndani yako, asafishe kila kilichokuwa kisichotokana na yeye, ili yeye aanze kutumika pamoja na wewe. Nje ya hapo utakuwa unatumika peke yako. Na ukitumika peke yako lazima ukasirike. Ukitumika peke yako lazima unungunike. Ukitumika peke yako lazima uumie.
Kwa nini? Kwa sababu mwenye kazi hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama mwenye kazi hayupo, utakuwa na majuto, lakini kama mwenye kazi yupo ndani yako, unafanya kazi pamoja naye, utajisikia vizuri, utajisikia hata kama haitajalisha, hutaangalia gharama. Kama kuna gharama utalipa tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua unayemtumikia yupo ndani yako na yeye hana hasara. Haleluya, haleluya, haleluya. Umepata mic? Hebu tuendelee kusoma hapo.
Mstari wa 8, akampa agano la tohara.
Akampa agano la tohara.
Ibrahimu akamzaa Isaka,
Ibrahimu akamzaa Isaka,
akamtahiri siku ya 8.
akamtahiri siku ya ngapi? Siku ya 8.
Isaka akamzaa Yakobo.
Isaka akamzaa Yakobo.
Yakobo akawazaa wale 12
Yakobo akawazaa wale 12 Wazee wetu.
wazee wetu. Wale wazee wetu wakimwonea wivu Yusufu,
Wale wazee wetu wakimuonea wivu Yusufu,
wakamuuza aende Misri.
Wakamuuza aende Misri.
Mungu akawa pamoja naye,
Mungu akawa pamoja naye,
akamtoa katika dhiki zake zote,
akamtoa katika dhiki zake zote,
akampa fadhili na hekima mbele ya Farao,
akampa fadhili na hekima mbele ya Farao mfalme wa Misri,
mfalme wa Misri, naye akamfanya awe mtawala
naye akamfanya awe mtawala
juu ya Misri na nyumba yake yote.
juu ya Misri na nyumba yake yote.
Basi kukawa njaa katika nchi yote ya Misri
Basi kukawa njaa katika nchi yote ya Misri na Kanaani, na dhiki nyingi,
na Kanaani, na dhiki nyingi, wala baba zetu hawakupata chakula cha kuwatosha.
wala baba zetu hawakupata chakula cha kutosha.
Hata Yakobo aliposikia ya kwamba
Hata Yakobo aliposikia ya kwamba huko na Misri kuna nafaka, akawatuma baba zetu mara ya kwanza.
huko Misri kuna nafaka, akawatuma baba zetu mara ya kwanza.
Stop kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona wanazungumzwa baba zetu, tunaona wanazungumzwa, nataka ni Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona anazungumza baba zetu. Sasa huyu Yusufu ukifuatilia utakuta kwamba alikuwa rafiki wa Mungu tangu alipokuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alikutana na makorogesheni ya kila aina, lakini Yusufu alinyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata walipokuwa wakimuuza, maanake walimuuza na Mungu akiwa ndani yake, si ndio? Katika kusoma kitabu hiki ulishawahi kuona Yusufu amefungua mdomo wakati ndugu zake walipofanya vitimbi mbalimbali? Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alitengenezwa na Mungu. Kuna vitu Mungu aliving'oa ndani yake ili amtumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nataka nikwambie kwamba wewe ulioko hapa, wewe ukikaa vizuri, kuna watu wewe mwenyewe kwanza utafaidika, lakini pia kuna watu watafaidika juu ya maisha yako, juu ya uwepo wako kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukikaa vizuri, ukimruhusu Mungu ndani yako, ukimruhusu Mungu katika maisha yako, ukimruhusu Mungu aweze kuchukua nafasi katika maisha yako ya kila siku, nataka nikwambie ya kwamba utaona mabadiliko. Mungu akikuongoza utafanya kama Mungu anavyokuongoza, maisha yako yatakuwa ya tofauti. Hata watu waliokuzunguka watakuona ni watofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kila mahali unapokuwapo haupo peke yako, upo na Mungu, kwa sababu Mungu umemtuza ndani yako. Hata kama unapitia kwenye majaribu, bado Mungu yuko pamoja na wewe katika yale majaribu, na Mungu siku atakuinua, atakufanya wa ajabu na watu wote watakuja kushangaa. Haleluya! Lakini ni gharama kuachana na baadhi ya watu, kuachana na ndugu uliowazoea, kuachana na vitu unavyovipenda vinavyoonekana vizuri. Sasa chagua, unataka vitu au unamtaka Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Uchaguzi ni wa kwako, kwamba unamtaka Mungu au unataka hivyo vitu au unataka hayo maisha. Lakini nataka nikwambie, hapo uliposimama sio mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anataka kuchukua kiwango cha Mungu, sio hicho ulicho nacho. Mungu anataka upande, anasema anatutoa utukufu hadi Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona yule waliyemdharau, tunaona yule waliyemtupa, tunaona yule waliyesema wataka kumuua, tunaona yule waliyemuuza, kama neno la Mungu lilivyosema juu ya Yusufu tangu alipowahadisia juu ya ile ndoto. Tunaona neno lilikuja kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Neno lilikuja kutimia. Walikataa wasiwe watumwa, wasiiname mbele zake, kuinama waliinama. Haleluya! Kuinama waliinama. Nataka nikwambie, kaa vizuri na Mungu. Kaa vizuri na Mungu. Kitakachokufanya watu wengine waje wainame kwako ni kwa sababu una Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipomtuza Mungu ndani yako, wewe utafanya shughuli ya kuinama kwao. Na hiki ni kitu cha ajabu sana. Unaweza ukakaa kwenye ufalme lakini ufalme hakusaidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtoto wa Samia awe na wasiwasi, yuko kwenye ufalme. Unapozungumza ikulu unazungumza mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapozungumza ikulu unazungumza mamlaka, ile yenye mamlaka kwamba chochote kitakapotoka pale ikulu kinaandikwa kwa herufi kubwa, kwa sababu kimetoka ikulu. Ni amri, ni maagizo, ni maelekezo, ni utawala ambao umeamrisha mpaka kule chini. Ndivyo Mungu anavyotaka wewe ujue maisha yako kwamba ukaeje na wewe ni nani. Mungu anasema kwamba yeye ni mfalme wa wafalme. Hivi unatambua maana ufalme wa wafalme? Kwamba kumbe unaweza ukakaa kwenye ufalme alafu usikusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kukaa kwenye ufalme lakini ukawa mtumwa ndani ya ufalme. Kumbe wewe ukupaswa kuwa mtumwa, kumbe wewe ulitakiwa uwe juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Tunaelewana? Amua kubadilika. Mungu anamtumia mtu ambaye amembadilisha, sio aliyebadilishwa, aliyebadilisha. Huna uwezo wa kujibadilisha. Sikiliza neno la Mungu likubadilishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka akufanye anavyotaka, sio wewe ujifanye, kwa sababu ukijifanya huwezi, haujui unatakiwa kuweje. Mungu anajua unatakiwa kuweje, kwa sababu ana mpango na wewe. Kuna vitu anataka uvibebe, kuna watu anataka uwavushe, kuna familia anataka uivushe, maisha yako anataka yavuke. Hayawezi kuvuka bila yeye kukaa ndani yako. Haleluya, haleluya. Ile mamlaka ya Mungu isipokuwepo ndani yako, hutatoka mahali ulipo. Utaendelea kuwaza mawazo ambayo ni finyu, utaendelea kuwaza vitu ambavyo sio sawa. Kwa nini? Kwa sababu uko kwenye ufalme na umekaa kwenye huo ufalme, lakini hujui kuufanyia kazi, haujui mamlaka iliyopo, haujui nguvu iliyopo, haujui Mungu namna jinsi anavyotenda kazi. Kama utajiconnect, nataka nikwambie kwamba unaelekea mahali ambako Mungu amekusudia. Haleluya. Utaelekea mahali ambako Mungu amekutengenezea. Haleluya. Biblia inasema kwamba, anasema kwamba malaika wa Bwana atakutangulia wala usiogope. Na huyu malaika atakuongoza na kukuelekeza na kukufikisha mahali ambako Mungu amekutengenezea. Haleluya. Wokovu una faida kubwa. Wokovu, kuokoka kuna faida kubwa. Unapata kwanza akili mpya tofauti na ile ya kwanza. Ndio maana mtu hata kama alikuwa hajasoma hata darasa moja, akiokoka tu ana akili zote. Haleluya, ana akili zote. Wewe soma Biblia uone Mungu aliwapa watu maarifa mpaka wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ukiokoka unakuwa una akili? Mungu Yesu Kristo alizaliwa akiwa na kila kitu. Haleluya, haleluya. Niambie, aliingia darasa gani? Alitembea kwenye maji ya kutembea? Nani anaweza kutembea kwenye maji? Wewe sema, nani anaweza kutembea kwenye maji? Umemsikia mwanasayansi yoyote anatembea kwenye maji? Tunatembea kwenye maji kwa sababu tuna pontoon, tuna boti, lakini hauwezi ukakanyaga leo mguu ukaingia ukatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kinachosababisha mambo makubwa ya ajabu ni Mungu anayekaa ndani ya watu. Haleluya. Kilichosababisha akina Yoshua wavuke Yordani, walipokanyaga yale maji yakatindika yakaganda, wakapita juu yake, ni Mungu aliyekuwa ndani ya kina Yoshua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mabadiliko makubwa ambayo yatakayotokea juu ya maisha yetu ni vile unavyomwelewa wewe Mungu. Mungu hawezi kukutokea kuliko kiwango, kupita kiwango kile unachomwelewa. Ukifanya juhudi, ukifanya bidii, ukitamani ndani kumjua Mungu, Mungu ataendelea kukua kwako siku kwa siku. Unaweza ukawa unaomba vitu ukafikiri vitatokea tu wakati hujamjua Mungu. Haviwezi kutokea mpaka umjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alimjua Mungu, akajua, akasema Mungu unatenda matendo makuu ya ajabu. Alitambua kwamba huyu Mungu anaweza kutenda mambo makuu ya ajabu. Na Daudi ni mtu ambaye amekutana na challenge, amekutana na changamoto za kila aina. Alipomuita Mungu, Mungu alionekana. Ndio maana kwenye maandishi ameandika akasema, wewe ni Mungu mkuu unayetenda matendo makuu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kajaribu kanapokuja ndani yako na Mungu akiwa ameumbika ndani yako, kale kajaribu ni rahisi sana kupotea. Kwa nini? Kwa sababu nguvu iliyoko ndani yako inatisha kama nini. Haleluya. Haleluya. Nguvu iliyoko ndani yako inayeyusha vitu mbalimbali, inayeyusha milima. Yaani majaribu ni milima ambayo unayokutana nayo, ambayo Mungu atahakikisha umeyeyuka na unatokea upande wa pili. Haleluya. Haleluya. Hapa anamzungumza, anasema baba yetu alipokuwa Mesopotamia, Mungu alimtokea akamwambia toka. Muulize mwenzako, uko tayari kutoka? Hebu piga mahesabu wale marafiki wenye tabia ambayo wanajaribu kukushirikisha tabia zisizo sahihi, unaweza kutoka? Mwambie tena. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni point ambayo Mungu anakuona. Mungu anawaona watu ambao wamejaribu jamani, nikwambie kabisa huwezi kumdanganya Mungu. Anajua kila kitu. Anajua kama unadanganya, anajua unachowaza. Kwanza unapopumua wewe, yani unapohema, maana yake taarifa zako zinaenda kwa nani? Mungu. Yani ukitaka kuchunguze wewe, kama unataka kuchunguze wewe, funga pumzi usipumue. Hata ukiziba kwa dakika chache, ikitoka yote, maana yake ni mkusanyiko wa taarifa zako zinakuwa zimefika zote, ziko wazi. Sasa hizi siri zinajulikana. Unapomwamini Mungu, wewe kaa kubali, ili kwamba wewe mwenyewe kama Mungu yuko ndani yako uwe ushuhuda maisha yako mwenyewe, lakini na jamii inayokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kuna watu wataokoka sio kwa sababu umewashuhudia, ila namna maisha unayoyaishi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameyasafisha, hazionekani zile takataka, anayeonekana ni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amesafisha, anayeonekana ni yeye, manake lugha yako ni yeye, matendo yako ni yeye, unachokifanya ni yeye, kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani. Wakati tunapoelekea kwenye Pasaka, lazima ujue nguvu ya damu ya Yesu na thamani ya kuwepo hapa ulipokaa leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ukitamka damu ya Yesu mapepo hayawezi kukaa. Ukitamka damu ya Yesu majini hayawezi kukaa. Ukitamka damu ya Yesu uchawi hauwezi kukaa. Ukitamka damu ya Yesu vizuizi vingine vyote vinaondoka, kwa sababu ya damu ya mwana kondoo aliyochinjwa kwa ajili yetu. Haleluya. Haleluya. Sasa ukimwangalia hapa wanapozungumza, anasema kwamba mzee Yakobo alipoangalia akaona kwamba huko kuna nafaka, alisema maneno. Hebu twende tusome hiko kitabu. Pale ulipokuwa maishia.
Mstari wa 13. Hata safari ya pili Yusufu akajitambulisha kwa ndugu zake.
Yusufu akajitambulisha kwa ndugu zake.
Jamaa ya Yusufu ikawa dhahiri kwa Farao.
Ndio.
Yusufu akatuma watu akamwita Yakobo babaye na jamaa zake wote pia, watu 75. Basi Yakobo akashuka mpaka Misri, akafanya yeye na baba zetu. Wakachukuliwa mpaka Shekemu, wakazikwa. Mstari wa 15. Basi Yakobo akashuka mpaka Misri, akafa.
yeye na baba zetu. Wakachukuliwa mpaka Shekemu, wakazikwa katika kaburi lile ambalo Ibrahimu lilinunua kwa kima cha fedha kwa wana wa Hamori huko Shekemu. Basi wakati wa ile ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu ulipokuwa unakaribia, wale watu wakazidi na kuongezeka sana huko Misri. 18. Hata mfalme mwingine akainuka juu ya Misri asiyemfahamu Yusufu. Huyo akawafanyia hila kabila yetu na kuwatenda mabaya baba zetu, akiwaamuru wawatupe watoto wao wachanga ili wasiishi. Wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana, akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye. Mstari wa 21. Hata alipotumwa binti Farao akamtwaa, akamlea awe kama mwanawe. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari kwa maneno na matendo. Umri wake ulipopata kama miaka 40, akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake wa Israeli.
Hapo hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Umri wake ulipopata kama miaka 40, hakukubali tena kuendelea kukaa kwenye ile ikulu. Alisikia kabisa ndani kwamba hapa wewe hustahili. Anajua kuna ndugu zake ambao waliingia kwenye utumwa, Mungu anaweza kumzungumzia sasa. Ikabidi ashuke akawatembelee, akawaone wale pale mahali ndipo alipokuwa anapaswa kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwona Ibrahimu anatoka katika nchi ya Mesopotamia, anatoka katika nchi ya Uru ya Wakalidayo. Mungu anasema toka uende mahali usipopajua, na Ibrahimu akatii. Mungu unamuona anamtoa, anamweka msukumo ndani ya Musa, anamtoa ikulu, kwa sababu Musa aliandaliwa kuwa mfalme. Alisoma elimu yote ya Kimisri, alisoma maarifa yote. Walikuwa wanataka wamwachie kile kiti ili aweze kutawala. Akaona sio vema niendelee kushikamana na hawa watu, nitaenda kushikamana na ndugu zangu. Hebu piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Unapozungumza wokovu inabidi tuuelewe vizuri. Unapozungumza na kwenda ibadani inabidi ujue unaenda kufanya nini. Unahitaji kupata uelewa mkubwa sana ili ukitoka usitoke kama ulivyo, ili maisha yako yasiendelee kama yalivyokuwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa na kitu kikipita kwenye moto, yaani ukiingizwa mkono wako kwenye moto, sidhani kama utatoka kama ulivyokuwa. Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye moto, ile chuma inawaka moto, ukapitisha mkono ukautoa, sidhani utatoka kama utatoka ukiwa umeota manini yale malengelenge, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapotoka kwenye ibada usitoke hivi hivi. Mungu ameamua na Musa ameamua kuachana na ile ikulu. Kwa nini unashindwa kuachia baadhi ya vitu umeving'ang'ania? Mungu ataonekanaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ataonekanaje kwako binafsi? Lakini Mungu ataonekanaje kwa wale ambao wanakutazama? Lakini Mungu ataachiliaje vitu vyake kwako unavyovihitaji? Kama haujaamua uwe chombo maalum cha Bwana, kwa sababu hata wewe mwenyewe kama nitakuletea utaniomba maji, nikakupa kwenye, nikaleta kikombe chenye ukoko ndani, utakunywa maji? Sema, utakunywa maji? Kwa nini umebeba vitu vingine umeendelea kuving'ang'ania? Kwa nini usiviachilie, uvitoe, ubaki na Mungu peke yake, ili aanze upya kukutumia na kukufanya, ili watu wengine wakikusoma waone kwamba huyu lazima tufuatane naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba watu wakutafute kila kona, kwamba kuna dada fulani anakaa mahali fulani, kuna kaka fulani anaishi mahali fulani, kuna binti fulani anaishi mahali fulani, yule tunajua maisha yake anavyoishi, tunatamani kuwa karibu naye. Unajua maisha tu yanaweza kutamanisha ukae na mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kukaa na mtu fulani unaondoka na kitu fulani. Sikiliza nikwambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliwahi kunifundisha nilipokuwa ukikaa na tajiri fulani, ukinia ndani sasa lazima na mimi maisha yangu yabadilike, yasiwe kama hivi.
Ndivyo yanavyokuwa. Haleluya. Ukikaa na mtu wa aina fulani, maisha yako yanaendelea kama ya kushuka, utakuta yanashuka kila siku. Kama ya kuinuka, ukikaa na mtu ambaye ameinuka, anaufahamu, maisha yako lazima yaende hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongea yako sio kama ya watu walio chini, utaongea kwa namna ya tofauti. Ndio maana tunasema kwamba tunapozungumza habari za Mungu, tunapozungumza habari za Yesu, unazungumza habari za Mungu mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Haleluya. Unazungumza ufalme usiotetemeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ufalme usiotetemeshwa, na ambao sisi tupo kwenye huo ufalme usiotetemeshwa. Wewe unajitambuaje? Mungu anataka uwe chombo. Kama kuna ukoko kwenye chombo chako, hakikisha leo unamwaga. Haleluya. Kwa sababu hata mimi ukiniletea kitu chochote ukasema hiki, hata kama ni kizuri umenitengenezea juisi, lakini nitakapogundua ndani yake ina ukoko, uwe na uhakika ndaimwaga, siwezi kuinywa. Sawa? Hata kama kuna kitu nitakigundua kwenye chakula umeniletea, uwe una uhakika sitaendelea. Kwa hiyo chombo lazima kiwe kisafi, kimehakikishwa. Haleluya. Kimetakaswa, kinafaa kubeba mambo ya Mungu, kinafaa kubeba nguvu za Mungu. Kwa nini tuko hapa? Kwa sababu nyuma yako kuna watu wanataka kuvuka kupitia wewe. Wewe inawezekana unazuia watu wasivuke. Angalia, kama umechelewa, inawezekana kuna watu nyuma wanakujua umeokoka na watu wamekufa, na wewe umeokoka na haujaonyesha chochote na watu wamekufa. Unapaswa kumtengeneza, kumuita Mungu akusaidie. Haleluya, haleluya. Unajua watu lazima wafike mahali watamani maisha yako, watamani unavyokwenda kuabudu, watamani tu maisha yako unavyoingia nyumbani kwako, watamani tu kwamba yani tunapenda mtu kama huyu, tunatamani hata kama wanashindwa. Wengine siku moja wanasema kwamba ndakufuata unakoenda, unaendaga wapi? Nataka niende unakokwenda. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu tuna ufalme usiotetemeshwa. Haleluya. Ehe, hebu endelea kidogo.
Mstari wa 24. Akamwona mmoja akidhulumiwa, akamtetea, akamlipia kisasi yule aliyekuwa akionewa.
Akamuona mmoja anayedhulumiwa, akamtetea, akamshughulikia yule mwingine. Yaani ameanza kushughulika. Kule alikuwa amekaa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu inafanya kazi, inafanya ndani, imeanza, yani huyu mtu ameshatengwa. Sasa pale alipoambiwa toka, ametoka akiwa na nguvu tayari kule ndani za kuhakikisha ndugu zake wanakuwa salama. Haleluya. Ehe, twende.
Alidhani kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake, lakini hawakufahamu.
Alichokuwa anakifanya, akazania ndugu zangu pengine watajua kwamba Mungu anawapa wokovu. Ndugu hawakujua. Sikiliza nikwambie, ndugu wanaweza wasijue kama walivyokuwa hawakujua wakati ule wa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaweza wasikujue, usivunjike moyo, endelea kusimama na kusonga mbele. Haleluya. Hata kama hawakujui, hata kama hawajui, siku moja watainama kama wale wengine walivyokwenda kuinama. Cha msingi mtuze Mungu ndani yako. Haleluya. Hakikisha usalama wako wewe na Mungu uko vizuri mbele za Mungu. Ehe, twende.
Siku ya pili yake akawatokea walipokuwa wakishindana, akataka kuwapatanisha akisema, enyi bwana zangu, ninyi ni ndugu, mbona mnadhulumiana? Lakini yeye aliyemdhulumu mwenzie akamsukuma mbali akisema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Mmisri jana? Musa akakimbia kwa neno hilo,
Musa akakimbia kwa neno hilo,
akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Midian,
akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Midian, akazaa wana.
akazaa wana wawili huko.
Yaani maana yake aliondoka sasa. Unajua ameondoka ikulu tayari, ameanza maisha ambayo Mungu sasa anaanza kusema naye. Kumbuka ametoka akiwa na umri wa miaka 40, na mle ndani amejazwa vitu kwa muda huo wote, miaka 40, haviondoki kwa siku hii, si ndio?
Hata ulivyojazwa wewe haviondoki kwa siku hii. Unapaswa uongeze bidii kumtafuta Mungu, kwa sababu ulijazwa tangu mimba, ukajazwa ulivyozaliwa, walivyokupokea tu kama mtoto, kila aliyekushika alihakikisha anajaza cha kwake. Unatembea, umekuwa katika huu level hiyo, na umefika kipindi unataka umri wa kujitegemea, walishakujaza na ulikuwa ukaendelea kujazwa. Umefika sasa kwenye neema, haviondoki kwa siku moja. Unayepaswa kuendelea kujifunza na kunyenyekea na kutaka uwe chombo kinachofaa kubeba mahitaji mbalimbali ambayo Mungu anataka ubebe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, twende.
30. Hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai.
Hata miaka 40 iliyotimia, sio? Malaika wa Bwana akafanyaje?
Akamtokea
Miaka 40 ongeza miaka 40 mingapi?
80.
80, sawa? Mungu amemtengeneza Musa kwa muda wa miaka mingapi? Ameng'oa Umisri ndani. Jamaa alirudi alikuwa mpole kuliko kawaida, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kung'oa ule Umisri wote, anamtokea sasa malaika wa Bwana. Sikiliza. Ehe.
Na mlima wa Sinai katika mwali wa moto kijitini.
Anasemaje?
Musa alipouona akastaajabu maono
Musa alipouona akastaajabu maono yale.
yale. Na alipokaribia ili atazame, sauti ya Bwana ikamjia, mimi ni Mungu wa baba zako.
Sauti ya Bwana ikamjia, mimi ni Mungu wa baba zako. Subiri kidogo. Mimi ni Mungu wa baba zako. Twende pamoja. Alishawahi kuisikia hiyo sauti? Alishawahi kuisikia hiyo sauti?
Hapana.
Mbona wewe unafikiri unasikia, unaweza kusikia sauti kilegealegea? Kuna vitu lazima ving'oke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu lazima ving'oke. Usipotaka ving'oke vitazuia usisikie Mungu anasema nini juu yako. Ehe, twende.
Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Musa akatetemeka, asithubutu kutazama.
Musa akatetemeka, asisubutu kutazama.
Bwana
Bwana akamwambia,
akamwambia, vua viatu miguuni mwako,
vua viatu miguuni mwako,
kwa maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
mahali hapa unaposimama ni patakatifu.
Yakini nimeona mateso ya watu wangu
Sasa sikiliza, amesema vua nini? Viatu. Kwa maana mahali hapa unaposimama ni anapozungumza anazungumza moyo, sio viatu hivi vya miguu.
takatifu.
Maana yake atengeneze moyo wake. Alafu sasa baada ya kutengeneza anaanza sasa kumpa maelekezo. Ehe, anasemaje?
Yakini nimeona mateso ya watu wangu waliomo
Musa, nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nimesikia kuugua kwao,
Misri, nimesikia kuugua kwao, nami nimeshuka niwatoe.
nami nimeshuka niwatoe.
Basi sasa nitakutuma mpaka Misri.
Basi sasa nitakutuma mpaka Misri. Stop kidogo. Tunaelewana? Usitake kwenda ovyo ovyo. Mungu ana utaratibu ili ufurahie utumishi wako, ili ufurahie maisha yako, ili uinuliwe. Ukisikiliza sauti ya Mungu itakuwa ni vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukienda ukiatisha yatakutii, yataondoka. Sasa anasema umefanyaje? Anasema kwamba nimesikia. Sasa nenda, anamwambia, anamtuma yeye uende ukawatoe wana wa Israeli. Ukawatoe kwa sababu Mungu amesikia mateso. Kumbe amemwandaa Musa, na Musa ili aende akafanya hiyo kazi lazima aondoe makorokoro. Sikiliza, ili wakomboe ndugu zako lazima uwe umetengenezeka. Ili ukomboe kizazi chako lazima utengenezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijidanganya, ukifikiri unaweza kufanya, utatumia nguvu zako na utakuwa nakasirika, kumbe unatengeneza milango ya maadui kuingia ndani yako. Fanya, lipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe.
Musa huyo waliyemkataa wakisema, ni nani aliyekuweka kuwa mkuu na mwamuzi? Ndiye aliyetumwa na Mungu kuwa mkuu na mkombozi.
Musa huyo waliyemkataa, kama wewe walivyokukataa, kama utakaa vizuri na Mungu, Mungu atakubadilishia maisha. Watu waliokukatia tamaa wamesema maneno mengi, lakini Mungu anaweza kukubadilishia maisha leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Huyo Musa waliokuwa wamemkataa, Mungu akamfanya kuwa mkuu, alimfanya kama Mungu. Haleluya. Haleluya. Hebu fikiria haya mambo.
Amen.
Hebu fikiria Mungu kwamba wewe uwe chombo, uwe na nafasi ya kusikiliza Mungu anasema nini, ili uweze kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu, ili maisha yako yaweze kubadilika. Ehe, twende.
Huyu ndiye aliyewatoa akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri na katika bahari ya Shamu na katika jangwa muda wa miaka 40.
Ndiyo. Aliyokuwa anafanya hayo maajabu alikuwa ni nani? Musa.
Musa
Mungu kwa sababu yupo ndani alifanya maajabu.
ya Musa.
Ili ufanye maajabu lazima Mungu akae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asipokaa ndani yako hakuna maajabu yatakayotokea. Hata utawaambia tu watakuwa nakusikiliza tu, yani hawakuelewi. Kitakachokifanya ili uwe na mamlaka ni Mungu atakayekuwa ndani yako. Utakapokuwa unasema, ile sauti itakuwa ina mamlaka, inatisha miungu mingine, haitainuka tena. Ndivyo Mungu alivyofanya mbele ya Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipofanya mbele ya Farao, na aliwagaragaza na waligaragazika kweli. Na tunaona walielea bahari ya Shamu. Mpango wa Mungu juu ya maisha ya mwanadamu kama chombo, kama kanisa, chombo ambacho kitakachosababisha mabadiliko, wewe inabidi ujipange vizuri. Utaandika mpaka ule mstari wa 60, lakini sitausoma wote. Nataka niruke nisome kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo, habari ya ukombozi. Kila mtu anapotoka mahali lazima kubali kuacha. Yesu Kristo alikubali kuacha enzi na mamlaka. Mungu alipouliza ni mtume nani, yeye akawa yuko tayari kutumwa, akakubali kuacha utukufu wote, akakubali kuacha sifa, akakubali kuacha vitu vyote kule mbinguni, akakubali kushuka, naye alikuja kwa ajili ya kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ile nataka niangalie mstari ule wa Mathayo sura ya 27 mstari wa 45 mpaka 56. Naomba twende spidi, nitakuwa ninamaliza.
Mathayo 27 mstari wa 45 mpaka 56.
56.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Tangu saa 6 palikuwa na nini?
Na giza. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya.
Huyo anamuita Eliya.
Mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa.
Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya atakuja kumwokoa.
Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu,
Naye Yesu akiisha kupaza sauti yake tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
akaitoa roho yake.
Hebu sema, akaitoa roho yake. Uhai wako umefichwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utatembea na utakaa sawa sawa, uhai wako hakuna atakaye utoa. Amen. Ehe, twende.
51. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili
Tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka,
toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu
makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Nao wakiisha kutoka makaburi yao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlilia Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Basi yule akida na wale waliokuwa pamoja naye wakimlilia Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali.
Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali.
Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia.
Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia.
Miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yake Yakobo
Miongoni mwao alikuwapo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yake Yakobo na Yusufu
na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo.
na mama yao wana wa Zebedayo. Bwana Yesu asifiwe. Umeona sasa kilichotokea ni huyu Yesu aliyotumwa ameitoa roho yake, lakini alisababisha, kwa sababu alikuwa chombo cha Mungu, alileta matokeo hata pamoja na kuitoa roho yake. Anasema kwamba miamba ilipasuka, makaburi yakawaachia watu, alafu wakatoka, unawaona mjini wanakuja, unaona watu unaowajua. Biblia inasema kwamba kama watu 600 walitoka wakaonekana na watu wakapokea watu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamfahamu Yesu? Tunaenda kwenye sherehe ya Pasaka, sio kula na kunywa. Ishu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishu wewe una Mungu, unamjua huyu Mungu tunayeenda kuazimisha siku ya Pasaka. Sio kwamba lazima pilau liwepo. Pilau unaweza kula wakati wowote, lakini Mungu unaye anayefanya mambo ya ajabu kama hayo. Unajua ambacho kinachoweza kumshangaza Mungu ni vile watu wanavyoangalia maisha ya kimwili kuliko kuangalia maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu wanaangalia mwilini kuliko kuangalia roho. Rohoni wamevuruga, kwenye mwili wanatengeneza zaidi. Mungu anashangaa, hakukusudia hivyo. Kusudi la Mungu tutoke kwenye utumwa. Haleluya. Hebu simama. Kusudi la Mungu utoke kwenye utumwa. Acha mazoea. Kama unaona umeendelea kuzoea na unadanganyika kama umeokoka, kumbe hujaokoka, kumbe wokovu umeshaupoteza muda mrefu. Acha mazoea na usimuonee haya mtu, kwa sababu huyo hata kupeleka mbinguni. Kwamba nikisema nitubu hapa watu wananiona. Sasa unataka nini? Ni afadhali utubu Mungu akusamee kuliko kukaa na hiko kitu ambacho kinaweza kutokea alafu sijue kitakachokutokea kule mbele. Asante Yesu. Narudi, narudi kutoka mbali. Wale wa praise wanaojua wimbo. Sasa karibu sana oh, narudi, Kama unakijua umesababisha watu wamekwama, kama umekijua umesababisha watu wamekwama, inawezekana kwa mwenendo, kwa maisha yako. Mungu ni Mungu mwenye huruma. Ni Mungu mwenye huruma. Yeye amesema hapendi kifo cha mwenye dhambi, bali anataka wote tuokolewe. Na wewe umeonekana umetangulia, hakikisha wale wanaokutazama nyuma yako hau kikwazo. Hau kikwazo. Wao pia wakamjue Mungu. Sikiliza hii sauti. Usisimame tena mlangoni. Usizuie watu wasiingie. Kwa style unayoishi usizuie. Biblia inasema shupazae shingo tavunjika ghafla. Naomba mwana wa Mungu, shtuka. Hii ni sauti ambayo inakushtua. Na kwa sababu Mungu ametuvumilia pamoja na yote kwa muda mrefu, anatutaka sasa leo kila mmoja arudi kwake. Kusudi la kumtoa mwanae pale msalabani, kuzakiwa, kutukanwa, lengo lake ilikuwa ni kwamba kila mmoja aifikirie toba. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Oh. Ninakupenda. Ninakupenda. Haleluya. Hebu nifuatishe haya maneno. Ee Mungu Baba,